Ramadan, Ramadan, Ramadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فابلغ بي المحل الذي إليه وصلوا، وانقلني من ذكرك إلى ذكرك، ولا تترك بيني وبين ملكوت عزك بابا إلا فتحته، ولا حجابا من حجب الغفلة إلا هتكته، حتى تقيم روحي بين ضياء عرشك وتجعل لها مقاما نصب عينك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. La shaka wala raiba kwamba watu kuwa tuna sehemu za kuishi, nyumba sawasawa ni kubwa, ya katikati na ndogo, ni neema kubwa sana kwetu sisi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka ufahamu kuwa una neema kubwa, tizama kinyume chake, wale wasiokuwa na makazi na sehemu za kuishi ni namna gani wanapata shida katika maisha yao. Kuwa sisi tuna sehemu za kuishi na majumba ni neema kubwa sana kwetu sisi. Inatakiwa tuhame kutoka katika neema hizi twende kwa aliyetuneemesha. Kwa hivyo tuhame katika neema twende kwenye Almun'im. Tutizame majumba yetu, magorofa yetu, halafu twende kwa aliye tuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tupeleke shukurani kwake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Bishukri tatimu ni'am, kwa kumshukuru Mungu neema ndipo zinaongezeka na kuwa nyingi. Pamepokewa riwaya katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, inazungumza inasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa anamueleza Jabir ibn Abdullah al-Ansari, anamueleza ya kwamba firashun lirrajuli wa firashun limraati wa firashun lidhaifi wa firashun lishaitan. Mtume akasema katika nyumba yako inatakiwa uwe na tandiko, godoro la mume, firashun lirrajul, godoro la mwanaume katika nyumba. Akasema wa firashun limraati, na pawepo na godoro au kitanda cha mke wake. Akasema athalithu lidhaif, na tandiko la tatu ni la mgeni. Warabiu lishaitan, na la nne la shaitan. Maulama wa hadithi wameisahihisha hii hadithi, wakasema hadithi hii ni sahihun, haina mushkil. Sasa tunaifahamu vipi kwamba mke na mume, firashun lirrajul, mume awe na godoro lake na kitanda chake, firashun limraatihi, na mke awe na godoro lake na kitanda chake? Vipi inaingia akilini? Hawa ni wenza wawili, mke na mume, walale tofauti tofauti. Wanawazuoni wakasema haina mushkila, wala haikusudiwi kwamba mume na mke walale siku zote kitanda kimoja. La, mume anaweza akawa na kitanda chake hata chumba chake, na mke anaweza akawa na kitanda chake hata chumba chake. Hakuna mushkila katika hilo. Na wakasema ya kwamba kinachokusudiwa kupatikana kwa mume katika nyumba ya mke wake au uwepo wake katika nyumba ya mke wake si kwa maana ya kwamba walale pamoja na washiriki pamoja. La, kinachokusudiwa mtu akiwa na mke awepo nyumbani si maana ya kulala pamoja, isipokuwa uwepo wa mume nyumbani. Kwa hivyo mtu anaweza akaamua yupo nyumbani kwake akachukua kitabu akasoma kuanzia ile usiku mpaka alfajiri, hakuna mushkila wala hana dhambi katika hilo. Na pakazungumzwa kwa wale wenye wake zaidi ya mmoja. Mtu mwenye mke mmoja Inatakiwa awepo nyumbani kwake, na kiwango cha uwepo wake nyumbani ni isisemwe kwamba hajara zaujatahu, kwamba huyu sasa amemuhama mke wake, amemkimbia mke wake. Lakini inawezekana upo nyumbani, una mambo yako, unasoma zako, una nini, wala haulali naye kitanda kimoja, hakuna mushkila katika hilo. Mwenye mke zaidi ya mmoja, wawili, kila mmoja ana siku moja ndani ya siku nne. Kwa hivyo akilala katika nyumba ya mmoja, ahakikishe ndani ya zile siku nne atalala kwenye nyumba ya mwingine. Anaweza akaamua katika zile siku nne akampa huyu tatu alafu huyu moja, yani zile mbili akafanya upendeleo kwa yule anayemtaka yeye, hakuna mushkila katika hilo. Lakini almu'minuna inda shurutihim, Waislamu waumini na yale waliyokubaliana nayo, waliyokubaliana baina yao. Kwa hivyo ikiwa yeye amekubaliana na wale wenza wake kwamba huku siku tatu huku siku tatu, hakuna mushkila, almu'minuna inda shurutihim. Lakini kifiqhi na kisheria, kila mmoja na siku moja, na zile siku mbili anaweza akampa anayemtaka, hakuna mushkila katika hilo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi akasema, firashun lirajul, tandiko moja la mume, firashun limraatihi, tandiko lingine la mke, firashun lidhaifi, athalithu lidhaifi, tandiko la tatu la mgeni, la nne ni la sheitani. Ukitasawar na kufikiria vizuri, hauwezi ukajenga chumba kimoja kipana halafu mume akaweka tandiko lake pale, halafu mke akaweka pale, halafu mgeni akaweka pale, haingii akilini. Kwa hivyo utafahamu matandiko yaliyokusudiwa hapa kuwa ni vyumba tofauti tofauti. Qur'ani ikazungumza ikasema, muttakiina ala furushin batainuha min istabraq. Katika watu watakaoingia peponi, moja ya neema watakayopewa ni muttakiina, watapewa pepo. Katika pepo hizo watakuwa katika hali ya kuresti, kustarehe, muttakiina, wakiegemea, ala furushin, katika matandiko na vitanda, batainuha min istibraq, yale yaliyofunikiwa ni hariri pana iliyosukwa na nyuzi za dhahabu. Ukisoma Qur'ani tukufu utakuta imeelezea masala ya vyumba. Kwa mfano, bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina amanu wa amilu salihati lanubawwi'annahum minal jannati ghurafa tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Wale walioamini wakafanya mambo mema, mambo salihat, mambo ya kheri, tumewaandalia, lanubawwi'annahum, tumewaandalia kule peponi, minal jannati ghurafa, vyumba vingi tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza vile vile akasema, lakini alladhina amanu wattaqau lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya, hao watakuwa wana ghuraf, vyumba, min fawqiha ghuraf, na juu ya vyumba hivyo kuna vyumba vingine mabniyatun, vimetengenezwa na vimejengwa, tajri min tahtiha anhar, chini kule kuna mito inatembea na kupita. Kwa hivyo aya ya kwanza inasema kuna vyumba wameandaliwa. Aya ya pili inasema ni vyumba alafu na ghurafun min fawqiha, na juu yake kuna vyumba mabnia vimejengwa. Ukivuta taswira ya haraka haraka utakuta ni gorofa, vyumba alafu juu kuna vyumba, ni gorofa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali akatufunza sisi akasema, almu'minu kayisun fatin, mu'min siku zote ana akili nzuri, ni mvumbuzi wa mambo, kayisun fatin. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali akasema tena, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mungu anapenda Pale mmoja wenu anapofanya jambo alifanye kwa ustadi wa hali ya juu. Katika mambo yaliyokuwa magumu siku hizi ni kupata ardhi. Unaweza kupata kaardhi kadogo, ukiangalia ili ukapangilie, iwe ni nyumba aliyokuhusia Mtume, siatul maskan, nyumba pana, unaona kaardhi yakatoshi. Kwa hiyo inatakiwa ujiongeze, uitendee ardhi haki yake, utengeneze kagorofa kidogo hapo juu.
Msalia Mtume Muhammad.
Kwa hivyo ni ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, godoro la mume, godoro la mke, la mgeni na la nne ni la sheitani. Anakusudia ya kwamba isije mtu akawa ana vyumba ambavyo havina kazi, kama tulivyosema kule katika mali unayoipata, kumbuka kuna mali za wanyonge zipo hapo, na sote tutakubaliana ya kwamba unaweza ukawa na 300,000 hapa na usiitumie yote, ukatumia labda ya kwako ni 100,000 tu, 200,000 zote mke, watoto, mama, sijui baba, sijui nani, unaona? Kwa hiyo una pesa unadhani ni za kwako, la, wewe unazishika tu umeziweka mfukoni. Kwa hivyo wewe ni wasila na njia kuwafikia watu wengine. Isije ukawa umejenga nyumba kubwa sehemu hazina faida wala matumizi. Kwa hivyo kumbuka kuna watu wanahitajia mambo hayo. Waqalu, wakasema watu watakaoingia peponi, wale walioruzukiwa neema mbalimbali, hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabihan walahum fiha azwajun mutahhara. Kila walipokuwa wakiletewa neema wanasema, hii mbona ni kama ile tulioruzukiwa kule duniani. Wa utu biha mutashabihan, Mungu anasema tumewaruzuku neema zinazosabihiana na zile walizokuwa na zila duniani. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akazungumza na sisi kwa lugha tusiyoifahamu. Kwa hiyo amejaribu kuzungumza lugha ya kawaida kutokana na akili zetu ili tuifahamu na tujue ni mambo gani anayazungumza aliyotuandalia kule akhira. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akazungumza akasema, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Kule kuna neema, acha ili chungwa unalolila hapa, kule utalikuta nanasi, kule utalikuta ndizi, kule utaikuta embe, kule utaikuta. Wa utu bihi mutashabihan. Mufassiruna Quran akasema ukiangalia ni embe, ni ndizi, ni nanasi, lakini ladha yake si kama ladha ya nanasi hapa duniani. Kwa hivyo ukiangalia ni embe, lakini ladha yake si kama embe la hapa duniani. Kwa hivyo wa utu bihi mutashabihan, wakapewa tu rangi za yale matunda, wakiangalia ni kama machungwa ya hapa, ndizi, lakini kule ni tofauti na wala si kama yale yale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia mambo haya, kuna vyumba, kuna nini, alizungumza kwa lugha ambayo tunaielewa na akatunakilia kutoka katika mifano tunayoishi ili tuweze kufahamu neema zilizopo kule. Qur'ani ikazungumzia masala ya fanisha, wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Akazungumzia fanicha za ndani kwamba kuna athathan na mataan. Mufassiruna wa Qur'an wakasema athath ni vile vitu katika nyumba ambavyo hatuvibadilishi mara kwa mara. Umeweka kapeti lako, labda baada ya mwaka miaka miwili utalibadilisha. Umeweka friji yako, baada ya mwaka miaka miwili utaibadilisha. Lakini mara nyingine unanunua kiji TV, kiji saa, baada ya miezi miwili mitatu, ngoja nibadilishe, kuna new model imetoka, ngoja nilete TV nyingine, kwa inawekwa memory na mfano wake. Kwa hivyo pakazungumzwa athathan, vyombo vya ndani na furniture. Lakini Qur'ani ikasema wa 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu, yule aliyekuwa na uwezo ataweka furniture kutokana na hali yake ya uwezo.
Wa ala almuqtiri qadaru, na yule asiyekuwa na uwezo wa chini kidogo ataweka furniture kutokana na uwezo wake wa chini kidogo. Bali kuna baadhi ya watu hawaweki furniture, wengine wanaweka furniture za kawaida tu. Ali na Fatuma walipooana kwa kuna kangozi pale, kabirika pale, kuna vikombe pale, alafu kuna mtungi wa maji pale. Mtume akasema hongera kwa watu ambao jullu aniyatihimul khazaf, vingi katika vyombo vyao ni vimetengenezwa na udongo, ni viungu viungu. Mtume akawasifu. Lakini kuna watu wana uwezo hawaweki furniture. Anaingia mtu kwa mmoja wa watu wema atayibun, anakuta nyumba ya kawaida, hakuna vitu, ni kakikombe kangozi pale. Anamuuliza, we mjukuu wa Mtume, mbona hakuna kitu ndani? Akasema inna lana daran, hakika sisi tuna nyumba, naqalna mataana ilaiha, sisi tumehamisha vitu vyetu vyote tukapeleka kwenye hiyo nyumba tutakwenda kuishi. Yeye anakusudia ni akhira. Unaona? Kwa hivyo ala almusi qadaru wa ala almuqtiri qadaru, kutokana na uwezo uliokuwa nao, wala usije ukafosiwa na mke si na nini ukafikia kufanya mambo ya haramu asiyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A house of a Muslim. Hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum.